Malezi ndio pekee yanayokutaka ukae na wanao useme nao. Na hili alifanya Bwana Mtume Muhammad. Ilikuwa akikaa na watoto, ilikuwa akikaa na wanawe, akikaa na watoto wa Kiislamu. Mmoja katika watoto aliokuwa nao ni Sayyidina Anas radhiallahu anhu. Siku moja amekaa Bwana Mtume anakula na Sayyidina Anas, kipindi ni mtoto, mara kala huku mara huku mara huku, mara bismillah haikutajwa. Bwana Mtume Muhammad kwa sababu ilikuwa asema na watoto, akamwambia ya ghulam, ya kijana, samillah, ukila emsema bismillah, wakul biyaminika, kula mkono wako wa kushoto, tumia huo, wakul mimma yalika, na kula sehemu iliyokuelekea. Haya ndio malezi. Sema na watoto wako. Tutasema nao vipi? Na wakati watoto wetu sisi majumbani tuishi kizungu, kula kila mtu alikivyake. Sasa baba atajuaje kama mtoto kasema bismillah au hajasema? Atajuaje kama mtoto anakula na mkono wa kulia ama kushoto? Atajuaje kama mtoto anajua mkao wa kula? Kwa sababu hana taimu ya kukaa na watoto wake, hana muda wa kukaa na watoto wake, hata kula pia hataki kula na watoto wake. Ambaye anakula kizungu, anakula na kijiko, na kila mtu sahani yake anajisevia. Yameanzia hapa maadili kufa. Sayyidina Luqman alayhi salam anatuonyesha namna ya kulea, kwamba sio kumwacha mtoto afanye anachotaka yeye. Anasema na mtoto kwanza, yeye mwenendo wake ni upi, alafu tazama yeye alikuwa mtu. Ndio maana Mungu akasema walaqad ataina Luqmana alhikma, maana yake akhlaqi yake ilikuwa ndio, akhlaqi yake ilinyooka, tabia yake ilikuwa salima. Baada ya kuwa hivyo yeye na mtoto wake akataka apite anapopita yeye, akamsema kwenye Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutolea mfano ule namna tujifunze namna ya kulea watoto. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billah la tushrik billahi inna ash-shirka la dhulmun 'adhim. Akaendelea, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhra fatakun samawati au fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimis salah ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmi al-umur. Wala tusa'ir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Waqsid fi mashika waghdud min sawtik inna ankara al-aswati la sawtul hamir. Maneno haya Sayyidina Luqman anatuonyesha namna ya kukaa na watoto. Kwanza anamwambia ya bunayya la tushrik billah, e mwanangu usimshirikishe Mungu. Jambo la kwanza kabisa anamtambulisha mwanawe Mungu ni nani. La tushrik billah, kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhana. La tushrik billah, usimchanganye Mungu na viumbe. La tushrik billah, usimweke kiumbe nafasi ya Mungu. Lazima uwe na adabu na mipaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baba anamwambia mtoto, kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki mwanangu, shirki Ni dhulma kubwa mno. Utakuwa umejidhulumu, umepata hasara mno, na sina namna ya kukusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mapema kuwa na adabu na Allah. Jiulize wewe unajiita mlezi, uliwahi kukaa na mtoto wako ukamwambia ittaqillah? Uliwahi kumwambia mwanao la tushrik billah? Ikiwa hujawahi kumwambia mwanao la tushrik billah, unalea nini wewe? Sayyidina Luqman anakaa anamwambia mwanawe, ya ibna ya bunayya, ya mwanangu, inna hadha dunya ama inna dunya bahrun amiq, hii dunia ni bahari yenye kina sana, kina kirefu mno, na pia kad gharika fihi nasun kathir, watu wengi washakufa maji humu, wamefeli kwenye dunia. Sasa mwanangu, kwa sababu dunia ni bahari, alimwambia mwanawe, faltakun safinatuka taqwa Allah, iwe jahazi yako kukuvusha kwenye dunia salama ni kumcha Mungu subhana. Maneno haya baba anamwambia mtoto, jahazi la kukuvusha hapa si ya Zambaresa, sio ceiling. Nini? Takwa Allah, wala sio Zanzibar fari. Ni nini? Takwa Allah. Wewe leo kumwambia mwanao hayo, wahasbuha al-imanu billah, kalafati ya jahazi yako iwe ndio imanu billah, muamini Allah, ndio hiyo kalafati takaoziba. Mnajua kalafati? Wala watu wa pwani ndio wanajua maana kalafati. Ni vijipamba fulani huwa vinatiwa kwenye mbao na mbao kwa ajili ya kudhibiti maji yasiingie kwenye jahazi. Sasa kitakacho kufanyia madhubuti ili jahazi lako ni imanu billah, baada ya kumcha Mungu. Baba anamwambia mtoto maneno hayo. Wewe ulimwambia lini wa kwako? Mke wako leo kumwambia lini unemlea? Wahasuha atawakkul ala Allah, wasirauha atawakkul ala Allah. Tanga lako, tanga la jahazi hilo nilokuambia la kukuvusha, iwe ni atawakkul ala Allah. Kila kwenye kitu chako mtegemee Mungu Allah subhanahu wa ta'ala, tegemee Mungu. La'allaka tanju. Anamwambia mwanangu, ukipita hivi nilivyokuambia, la'allaka tanju, huenda wewe ukaokoka. Wama araka najia, na si ubora ulioje kukuona wewe ni mwenye kuokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nitafurahi sana nikikuona na wewe umekuja mbele ya Allah umeokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lini ulikaa na mwanao ukamwambia maneno kama hayo? Je, wewe unalea ama unafuga? Akaendelea Sayyidina Luqman kumwambia mwanawe, ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Mwanangu, baada ya kumjua Mungu na nafasi yake, usijaribu, usithubutu kwenda kufanya dhambi yoyote ulimwenguni hapa. Usimkere Mungu kwa dhambi. Dhambi yoyote usithubutu kuingia. Haijalishi dhambi hiyo utaifanya mbinguni, uifanye ardhini, pangoni, kwenye andaki, hakuna anayekuona. Basi dhambi hiyo Subhanahu wa Ta'ala atakuletea siku ya Kiyama na atakuhesabu nayo. Na mimi mwanangu, siku hiyo sitakuwa na msaada na wewe. Kwa hiyo pambana kuwa na adabu katika maisha yako, usije ukamuudhi Mungu kwa maasi. Lini ulimwambia maneno hayo kama mtoto wako? Sayyidina Luqman anamwambia mwanawe, ya bunayya aqimis salah, aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Mwanangu swali. Baada ya kumtambulisha Mungu, baada ya kumtambulisha kwamba hutaki kumwasi Mungu, anamwambia sasa fanya amri za Mungu, ni ibada. Fanya ibada kwanza, swali. Waamur bil ma'ruf, amrisha mema. Na kabla ya kuamrisha mema kwa mafuhumu ya ishara, kwanza wewe amrishika kufanya mema. Fanya wewe mema, uamrisha na wenzako mema. Wanha anil munkar, kataza maovu.
Katazika wewe kisha ukataze wengine maovu. Wasbir ala ma asabaka, vumilia. Vumilia katika kuamrisha kwako mema, vumilia kwenye kufanya ibada zako, vumilia katika kuacha kwako maasi, vumilia dunia kwa sababu dunia ni changamoto. Dunia changamoto, vumilia, usije ukakengeuka kwa sababu eti ya mitihani itakayokukumba duniani. Baki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. We mwanangu, kama utamuhusia kuhusu dunia, nitamwambia mwanangu, dunia hii baba, soma baba. Waona baba wasoma watu wasoma lakini wanafeli, hawana kazi. Je, usiposoma mwanangu, sitakuwa na kucha kusaidia. We dunia tu ndio nakushughulisha. Kisha akamwambia wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marah. Baada ya kumtengeneza vizuri mwanae kwa Mungu, baada ya kumtengeneza vizuri kiibada, anamwambia mwanawe sasa, baada ya kutengeneza uhusiano mzuri na Mola, ni uhusiano na wanadamu wenzako. Usidharau watu. La tusair khaddaka linnas, maana yake usiwadharau watu. Wala tamshi fil ardi maraha, usitembea hapa ardhini kwa majivuno, wadunda weye tu. Usifanye hivyo. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, kwa sababu Mungu hapendi kila mja ama kila mtu ambaye ana kibri. Sasa usifanye kibri kwa watu, kuwa na adabu, ishi na watu vizuri, ndio maana yake. Wewe je, uliwahi kumwambia mwanao akae watu vizuri? Pengine sio kumwambia, ukisikia pia asema bwana mwanao bwana mkorofi bwana ana tabia mbaya, ana tabia za ajabu mtaani, mwanangu amuonea kila siku wewe tu, si ndio tunaposema? Sasa huyu anamwambia mwanae kabla hajafanya lolote, ishi na watu vizuri, kwa sababu hutafanikiwa na ibada zako kama utaishi utakorofisha watu. Hutafanikiwa na swala zako kama utakuwa unawaudhi watu, unawadharau watu. Kama baba uliwahi kukaa na mwanao ama mama ukamwambia maneno hayo? Kama humwambie wale ya kitu gani? Sasa watu badala ya kuambia maneno kama haya watoto wao, utaona mjibaba ya siku hizi kama mtoto atatokea labda ni mkimya hivi, kanyamaza kimya, hana mambo mambo hivi. Yapo mababa yamuuliza mtoto, bwana vipi bwana, mzima mwanangu? Mbona hata sikeri kwenu siletewi kesi kwa mitaani? Haletewi kesi mitaani. Maana yake hapewi kesi za kwamba kazini uko na mtoto wa mtu. Kwa mwanangu mzima, jogoo hapanda kweli, awika. Inna lillahi. Wazazi wa siku hizi. Sasa yeye anamwambia kuwa na adabu na watu, ishi na watu vizuri. Ukimwona binti watu pia muone kama moto, siharibu. Wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hata kutembea anamfundisha mwanaye, anamwambia waqsid fi mashika waghdud min sautik. Hata ukitembea tembea vizuri, acha kutembea kwa majivuno, adunda ardhini. Uwezi wewe kuipasua hata ardhi, huna ubavuo. Tembea vizuri, tembea kwa usuu na tawadhu. Alafu ukizungumza na watu sauti yako iwe chini. So hata kuone ujione mbabe tu kila sehemu, uone mbabe uogopi mtu. Inna ankara al-aswati la sautul hamir. Haya ni maneno baba anamwambia mwanawe. Sehemu ya pili ya kulea ni kusema na mtoto. Sayyidina Luqman anamwambia mtoto maneno haya. Wewe ulimwambia lini mwanao? Ulimwambia lini? Kwa hiyo tunafeli. Tunafeli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma nahala walidun waladahu afdala, hajawahi kumpa mzazi mtoto wake kitu bora kuliko min adabin hasan, kuliko adabu nzuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya. Yaani wewe hujawahi kumfundisha mwanao high school, kumfundisha mwanao sija asome shule gani hiyo ya thamani, mapesa mengi unatumia, umempeleka nje akasome, hujampa kitu cha thamani kuliko kumfundisha adabu nzuri. Adabu ni nini? Watu wa akhlaq wanasema maana ya adabu tarbiyatuhu au tarbiyatul auladi, ni kuwalea watoto Alal fadhail, juu ya mambo bora, wal akhlaq alhasana, na tabia njema, wal muamalati ma'a nnas, pamoja na kuamiliana vizuri na watu. Umfundishe adabu. Adabu maana yake ni kumlea mtoto awe na tabia njema, awe na akhlaki bora, kisha aishi vizuri na watu. Umfundishe pia kuishi na watu vizuri. Ndio maana wazee wenzetu huko ambao tutasema wazee zamani hawakusoma, lakini wao ndio walikuwa wamefanikiwa. Ikitokea mtoto wake atapita mzee fulani hajampokea mzigo, yule mzee anaanza kumtia bakora, na mtoto akaenda nyumbani na kilio, nimepigwa, nimepigwa na mzee fulani, mzee fulani kanipiga, kwa nini sijampokea mzigo? Anaongezewa. Ilikuwa akifundisha watoto wao wawe ni watoto wa jamii, wawe ni watoto wenye kuishi na watu vizuri. Lakini leo ukisikia mtoto wako si kumsaidia mtu mzee, kwamba kamsaidia mzee ndo kapigwa, usikie mtoto wako kamtukana mtu, katokea mzima lile limemkera mtu mzima akampiga bakora mbili tatu, akaja kwako, fulani kanipiga, kwa nini mimi nilikuwa nimegombana fulani? Basi utakwenda utamtukana mtu, kwani mtoto wako wamjua huyu, wamhudumia huyu, wampiga mtoto wako. Misiba singo itakutoka kwa sababu ya ujinga wako. Kama ni mama, unajua uchungu wa mzazi wewe. Uchungu wa mzazi nini? Wanipigia mwanangu. Kwa sababu ya hayo ndio tumefika hapa. Tuna panyarodi wengi, tuna wadudu wengi, tuna watoto wa ibilisi wengi, kwa sababu ya kukosa nini? Akhlaq. Kwa sababu ya kukosa malezi, tuliwafuga wakawa na tabia mbovu. Kwa vijana wenzangu ambao tuna watoto na wazee, tujitahidini sana kuwasimamia watoto kwa akhlaq. Akhlaq ni sisi namna ya kuishi, tunaishi nao kwa tabia njema, kisha tuseme nao. Usimwogope mtoto wako, sema naye. Yafika mahali kijana anafika mahali anajitambua sasa, da, anamlaumu mzazi wake kwamba baba yangu mimi hakunilea. Nishaipata hiyo, shakutana na kijana mimi, Mwenyezi Mungu sasa amemuonyesha haki. Na da, sasa bwana nasikitika familia yangu. Sisi bwana hatukulelewa, sisi bwana familia yetu mtihani. Anaumia mtoto kwa sababu ya kuona wazee walio. Kwa hiyo jamani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hujampa mtoto kitu thamani kuliko kumfundisha tabia njema. Hiyo kumpeleka St. Christina siji wapi Uturuki akasome wapi Dubai, Marekani, hujampa kitu bora kuliko kumpa adabu nzuri, kwa sababu adabu nzuri itamfanya aishi na yote, aishi popote. Pengine elimu yake ndio kasomea hiyo bachelor degree yake, siji ya uchumi, kafika mahali sisi bwana hatuna haja ya uchumi, tuna haja ya wewe sisi. Kwa sababu ya makaratasi yake hawezi kuishi na watu. Yeye atataka yeye kwa sababu ana bachelor degree atukuzwe watu, sisi huko akhlaqi tunaishi kwa sababu ya akhlaqi, akafeli. Wangapi wamepata nafasi, wamesaidiwa? Wangapi wamefika sehemu mbali, wamefika madaraja makubwa kwa sababu ya tabia njema. Tabia ni bwana, na tabia ni kulelewa. Haiji tu ile kwamba vipi mtu ana tabia, ni kuanzia akalelewa vipi. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu naye siku moja alitia maneno katika masala hayo, akasema alimu anfusakum wa ahlikumul khair, wafundisheni, jifundisheni kwanza nyinyi wenyewe nafsi zenu na watoto wenu kheri. Nyinyi muwe na kheri na watoto wenu muwafundishe kheri. Waadibuhum, na muwafundishe adabu. Ndio hiyo akhlaqi, ndio hiyo malezi. Kisha akasema ayuha nnas, enyi watu, mjue kwamba mtu man shaba ala shay'in shaba alaihi, mwenye kuzoea kitu tokea udogo wake ndo anakuwa nacho. Kwa akikuona baba unavuta sigara, na yeye kuna siku ataivuta, kwa sababu utamtuma ile sigara, kaniletee sigara, si ndio? Kuna siku utaona uvivu kwenda kuchukua kibiriti, unamwambia niletee kibiriti au niwashie huko, niwashie sigara. Shati ya sigara iwashe kwa mdomoni, Sheikh Shabani. Akiweka mdomoni siku ya kwanza na ili ni moshi ukamata kibiriti kile ama ni moto, lazima avutie ndani kidogo.
Mosi mwenda, utamkereketa siku ya kwanza, siku ya pili mkituma tena hivyo hivyo, siku ya tatu kazoea, na siku ya pili umuona na yake. Una kwa sababu vya kurisi vinazidi, kuna siku utamuona achanganya na bangi. Kaipata wapi? Kwa wewe baba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la an yu'addiba ar-rajulu waladahu, kumfundisha adabu mtoto wake, khairun, ni bora kwake, min an yatasaddaqa bisa, kuliko kwenda kutoa sadaka pishi nzima. Manake kulicho kukaa ukawalisha watu ukatoa nini, si bora kuliko kumfundisha mtoto nini? Akhlaq. Na akasema man allama waladahu au man adaba waladahu saghira, ambaye atamfundisha adabu mtoto wake alikuwa ni mdogo, basi surra bihi kabira, atafurahishwa naye yule mtoto akiwa mkubwa. Sasa kwa sababu ulimfundisha adabu, ndio atakuthamini wewe nani. Ulimfundisha adabu, atajua baba ni nani, mama ni nani, Mungu ni nani, bwana mtume kwake ni nani. Hata mnyongesha hata mmoja katika hao. Lakini kwa sababu ya adabu mbovu, kuna siku tu atakuita wewe mdingi bwana, unazeeka vibaya. Kwani ufi bwana, si tulisi mali hapa. Dingi anazingua huyu. Kuna siku watu watamwambia mama yake, mama mkubwa, unazeeka vibaya bwana, kwa sababu ya akhlaqi. Sasa yule ambaye atamfundisha mtoto wake adabu akiwa mdogo atafurahishwa naye akiwa mkubwa. Kinyume chake, mafuhumu al-mukhalafa, yule ambaye atamkosesha adabu njema mtoto wake akawa na tabia mbaya kwenye udogo, basi lazima aje audhiwe naye huyo mtoto dunia akiwa mkubwa. Lazima tu mtoto wako akukere. Na tunayaona hayo. Kwa hiyo jamani, tuwe na akhlaqi sisi na watoto wetu, tuwafundishe akhlaqi, waige kwetu, kisha tuseme nao watoto wetu. Tuseme na watoto wetu. Alkamalu lillah.